Mwanza oye! Mama Samia oye! Serikali yetu oye! Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na viongozi wengine wote, katibu tawala, kwa niaba ya watendaji wote na watumishi wa umma kwenye ofisi yetu ya mkoa na mkoa mzima wa Mwanza. Lakini kwangu mimi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninawapongeza watumishi wa umma katika mkoa wako wa Mwanza kwa sababu tunahesabu mambo mengi ambayo tunaona na kujipima, tunaendelea kusonga mbele kimaendeleo, na hatuwezi kusema kila jambo ambalo tumefanikiwa katika mkoa huu wa Mwanza, huwezi kuacha mchango mkubwa uliofanywa na watumishi wa umma. Kwa hiyo nawapongezeni sana kwa kazi hiyo nzuri ambayo mmekuwa mkifanya na kuchangia kwenye maendeleo ya wananchi na maendeleo ya taifa kila siku. Lakini ninaamini katika kipindi cha miaka 2 pia kwenye serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi wetu mkuu, tuna wote kwa pamoja tunaendelea kumshukuru kwa sababu tarehe 22 mwezi wa 4 alipohutubia kwa mara ya kwanza Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisema mtazamo wake kwa ujumla katika maendeleo ya taifa letu kwenye sekta mbalimbali. Kwenye sekta hii ya utumishi wa umma aliweka mkazo kwanza kuwa na utumishi wa umma wa kidijitali kama nilivyosema mwanzo, lakini alisema ni lazima tusimamie haki na stahiki za watumishi. Lakini eneo la tatu alitilia mkazo uwajibikaji. Tena Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sio uwajibikaji tu, ni uwajibikaji wa hiari kwa watumishi wa umma wote nchini katika kutekeleza majukumu yao. Sasa ninafurahi kusema kwamba nimepitia taarifa ya mkoa imenionyesha tayari watumishi karibu 4,000 na kitu wameshapandishwa madaraja kwenye mkoa huu. Hayo yalikuwa ni maagizo, lakini maono na adhma ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tumpigie makofi Mheshimiwa Rais, tumpongeze kwa jambo hilo. Lakini tumeendelea kulipa arrears, yani malimbikizo ya mishahara kwa watumishi nchi nzima, na sisi Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora tunashughulika na malimbikizo ya madeni ya mishahara. Na hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, labda niseme tu jambo moja, tuendelee kukumbushana na hasa tuwaombe wale wenzetu tuliowapa kazi ya kusimamia ustawi wa rasilimali watu katika wilaya zote kwenye mkoa wetu. Bado kuna taarifa chache ambazo tumekuwa tukizipata na malalamiko ya namna moja ama nyingine. Wako watumishi wa umma wengine wana madai ya mishahara ya miaka 10, miaka 6, miaka 7, miaka 5, bado hayajafanyiwa upekuzi, hayajafanyiwa tathmini na kuingizwa kwenye taarifa za mtumishi na taarifa na mfumo wa taarifa za mtumishi na taarifa za mishahara. Niombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hebu watusaidie, na hasa wale ambao wamekwisha kukaa muda mrefu. Bajeti ya serikali ya mwaka uliopita, bajeti ya mwaka 2022 2023, Mheshimiwa Rais ametenga fedha zaidi ya bilioni 200 kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumaliza madeni hayo ya malimbikizo ya mishahara na tusiendelee kuyazalisha tena. Kwa hiyo hilo ningeomba sana tusaidiane. Tunajua pia liko tatizo moja la upandaji wa madaraja, kwa kuwa tulikaa muda mrefu takriban kama miaka 6. Kwa hiyo unaona tunawapandisha sasa hivi, lakini wanatofautiana umri kazini na madaraja yao. Kwa hiyo bado kuna mkanganyiko mahali fulani kwenye bajeti ya mwaka 2022 2023. Ndio maana mnatusikia kila siku tunasema tunataka tufanye zoezi la mseleleko ili kuwaselelesha watu wakae katika makundi yanayotakiwa kwa kuzingatia madaraja waliokuwa nayo na bila kuwatofautisha madaraja wanayostahili.
Wanayostahili.
Kwa hiyo hizo ni juhudi za rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na mimi ni mtumishi tu, ni lazima kusimamia na kufanya utekelezaji wa mambo hayo. Lakini watumishi wenzangu, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza, mnafahamu Mheshimiwa Rais aliondoa ile value retention fee ambayo ilikuwa inatokana na mkopo wa bodi ya elimu ya juu, na jambo lile limesaidia sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, maamuzi hayo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yalifanya serikali ipoteze makusanyo ya trilioni 1.1 kwa kusamehe hiyo value retention fees ambayo ilikuwa inatosha Kwa watumishi wetu.
Value attention.
Kwa hiyo fedha ile yote ilibaki kwa watumishi wa umma. Kwa hiyo tumshukuru Mheshimiwa Rais na naomba niseme kwa kuondoa value retention fees imesaidia mtumishi sasa kubaki na kitu kingine tena katika mfuko wake. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unafahamu pia tulikuwa na maombi maalum kabisa kwa Mheshimiwa Rais ya kupandisha umri wa wategemezi wanaotibiwa kupitia mfuko wa bima ya afya, na tulikuwa tumesema umri wa wategemezi uishie miaka 18, lakini watumishi waliomba twende mpaka miaka 21, na Mheshimiwa Rais alikubali, na umri wa wategemezi wanaolipiwa na mfuko wa bima ya afya kwa watumishi wa umma sasa ni mpaka miaka 21. Na naomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mbele ya watumishi wa umma hawa niseme kwa kweli tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais. Nadhani hata watumishi wenzangu hapa kwenye ofisi yako wanaona hizi juhudi za Mheshimiwa Rais. Kilichobaki kwetu ni kuhakikisha tunafanya kazi kwa bidii, tunafanya kazi kwa weledi, umahiri na ubobezi. Ingawa bado tunakwamishwa na baadhi ya waajiri hawatendi haki stahiki kwa watumishi wengi wa umma. Ofisi yangu inapokea malalamiko mengi sana jinsi wale tuliowakasimia madaraka ya kusimamia rasilimali watu wanavyofanya katika kutoa haki kwa rasilimali watu ambayo iko katika maeneo yao ya kazi. Kwa mfano kwenye swala zima la kukasimisha madaraka, lakini kufanya teuzi mbalimbali za nafasi mbalimbali za madaraka kwenye ofisi bado zimegubikwa na blanketi la upendeleo mkubwa sana, na wakati mwingine wenye sifa wanaachwa, wanapewa ukaimu ama wanathibitishwa watu ambao hawana sifa. Lakini jambo jingine ambalo ningependa kusema, sasa tumekamilisha ujenzi wa mifumo mikubwa miwili ya kupima utendaji kazi wa mtumishi na kupima utendaji kazi wa taasisi zetu. Najua tulikuwa na mfumo wa OPRAS na serikali ilisema mfumo wa OPRAS kwa ujumla wake haukuwa ukikidhi matakwa ya mwajiri katika kuona ukweli na uhalisia wa kazi za kila siku na mwenendo wa mtumishi kila siku, ili tuweze kumreward ama kumwadhibu kwa namna ile inayotakikana. Kwa hiyo tumeshafanikiwa kujenga mfumo mmoja una module mbili. Moduli ya kwanza itapima utendaji kazi wa mtumishi kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi, kwa kota, kwa mwaka. Na moduli nyingine itapima utendaji kazi wa taasisi zetu. Tunataka haki na stahiki ya msingi kwa mtumishi iweze kupatikana kwa kutumia vigezo, zile key performance indicators ziwe ndio kigezo kikubwa cha kumreward mtumishi ama kumwadhibu. Haki ya mtumishi ni kupata stahiki ama kuadhibiwa pale anapokosea. Na mwisho ni kuombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kupitia watumishi wetu tuendelee kuzingatia maadili ya utumishi wa umma.
This is a national message, ni message ya kitaifa. Nyinyi mmepata bahati ya kuipokea live. Sasa maelekezo yangu rasmi ni kwamba haya yote yaliyozungumzwa hapa yakatengenezwe kwenye utaratibu ili tukubaliane kwamba tumeyaelewa. Kwa sababu nyinyi mnajua, Mheshimiwa Waziri, niliwahi kupata manunguniko mawili matatu ya kiutendaji, nikakaa, si kama ni mlikuwa wewe wote au baadhi yenu, lakini tulipata nafasi tukakaa ukumbini tukainteract mimi na watumishi wa ofisi yangu kusikia aliyokuwepo. Na Mheshimiwa, nakushukuru sana, maanake ninajua kwamba hayo uliyoyajibu hukusoma hotuba, yametoka kifuani na yanahusu utumishi wa umma na hali ya utumishi sasa hivi na namna tunavyokwenda. Kwamba unaweza kuzungumza na sisi kwa dakika 20 ukatupa mwelekeo wa kitaifa ni jambo la kukushukuru na kukupigia makofi sana. Sasa mimi sitarajii kwamba baada ya hapa tutatoka alafu kuna mtu atakuwa haelewi yale ambayo ni maelekezo ya waziri wa utumishi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hapa kila mtu leo aende akachakate. Tanzania oye! Nawashukuru sana.
Asanteni sana.